Tulimwahidi Swaiba kwamba tutakuwa kwenye mahojiano maalum na nahodha wa klabu ya soka ya Biashara United kutokea mkoani Mara, Abdul Majid Mangalo.
Mangalo.
Na tumefanikiwa kumpata Abdul Majid Mangalo. Kutokana na wakati wetu pia inabidi tumpe nafasi hapa ya kwenda kusikia pia sehemu ya kile ambacho anakwenda kukizungumza asubuhi hii kupitia Sport Box ya UFR. Abdul Majid Mangalo. Abdul Majid Mangalo, kwanza karibu moja kwa moja kwenye mahojiano maalum, mahojiano yenye kila rangi ya kimichezo kutokea hapa UFR. Na kwanza ningependa kufahamu kwako wewe umewezaje kudumu kwa kucheza kwenye kiwango bora zaidi kwa muda wote huu Abdul Majid kwenye timu za daraja la kati? Wengine huwa wanashindwa kuwa na mwendelezo ambao umeonekana kuwa nao wewe. Nini hasa ambacho kimekuwezesha wewe kuhimili na kustahimili kwenye kiwango hiki?
Mimi binafsi uwezo wa kudumu kwa muda wote katika kiwango hicho hicho ambacho watu wamekiona, binafsi naweza nikasema kwanza ni malengo ambayo nimejiwekea. Cha pili, juhudi ninapokuwa katika kazi yangu pale, namna gani najituma na namna gani ambavyo najitathmini kwa kipindi gani sasa hivi nipo level gani na nimefikia wapi na natakiwa niende wapi. Kwa hiyo kikubwa ni kukumbuka majukumu yangu, kukumbuka malengo yangu ambayo nimejiwekea. Hiyo ndio sehemu kuu ambayo inanifanya kwa kipindi chote niweze kumudu ule uwezo wangu ambao nilikuwa nao watu kuendelea kuuona kwa kipindi chote. Na kingine ni kumwamini Mungu kwamba kila jambo linawezekana, na kipindi chote ninapokuwa ninapotaka kufanya jambo langu huwa namtanguliza Mungu kuomba ili aweze kunijalia, aweze kunifanyia wepesi, aweze kufanikisha. Na jitihada zangu mwenyewe binafsi pamoja na wenzangu ambazo napokuwa nao, tunakuwa tunapanga nini saizi kifanyike na nini ambacho kinatakiwa kiendelee kwa sasa. Huku mwenyewe binafsi nikiendelea kujitathmini kwa sasa, nilichokifanya msimu huu au nimekifanya kwa kipindi hichi kinahitajika kiongezeke kipi au kipi kipungue ama kipi kiongezeke. Hilo tu ni yaani kiufupi kukumbuka nini natakiwa nifanye kwa kipindi hiki. Na
Msimu huu mmeonekana kuwa na mwanzo ambao sio mzuri, na Biashara United hamko katika nafasi nzuri kwenye msimamo. Nini kinawakwamisha kama wachezaji? Maana hatujazoea Abdul Majid kuwaona mkiwa katika hali hii, maana mko dhaifu hali, naweza nikasema hivyo.
Ukizungumzia mfano kutokuwa na mwanzo mzuri kwenye ligi kitimu kiujumla, ukiangalia tumeanza na mashindano ya shirikisho ambayo nadhani Mungu alitujalia tulifanya vizuri angalau kwa mechi tatu nne zile hadi pale tulipokuja kufeli kushindwa kusafiri. Lakini ndani ya mechi hizo tatu nne, kwanza mwalimu alikuwa na kazi ya kujenga timu, kuunganisha timu, kufanya kuwa kitu kimoja, na vile vile kwa asilimia kadhaa alifanikiwa, ambayo ilipelekea hadi mechi zile zote tulizocheza zile zilikuwa mechi tatu, tuliweza kupata matokeo mazuri ya hapa nyumbani na hadi ugenini. Lakini vile vile ukiangalia zile mechi zilikuwa ni chache, lakini nguvu, maarifa yaliyotumika ni mengi sana, kwa sababu mashindano yale yako tofauti na mashindano ya ligi ya nyumbani. Ukiangalia na mwanzo timu ilianza ilikuwa na changamoto nyingi hasa za kifedha ambazo zilipelekea wachezaji kutumia nguvu nyingi sana, viongozi kutumia maarifa mengi ili waweze kuendesha timu kiujumla. Vile vile ukiangalia mazingira ya kifedha bado ilikuwa bado haijakaa sawa, hiyo nayo ilikuwa changamoto kidogo, na ndio maana tulianza vizuri, baadaye morali ilishuka kidogo. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwa sasa hivi tuko vizuri na tunaendelea vizuri.
Unacheza na mchezaji Ramadhan Chombo Redondo almaarufu. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wazoefu katika ligi yetu. Nini ambacho unajifunza kwake pamoja na kuwa wewe ni kiongozi wake uwanjani, kwa maana nahodha wa klabu ya Biashara United?
Kikubwa kwanza ukizungumzia uwezo wake Ramadhan Chombo, unabaki kwanza kuheshimu kwa sababu yeye ni mtu ambaye yupo kwenye ligi muda mrefu au kwenye mpira yuko muda mrefu. Cha kwanza ni kurespect kwa kile ambacho yeye mwenzetu alitangulia, ambacho na hadi saizi ameweza kuwa nacho na kudumu kwa muda mrefu na bado kuendelea kuonyesha. Kwangu mimi binafsi naweza nikasema hiyo ni chachu kwa kuwa kuona kwamba kwa nini yeye ameweza kukaa muda mrefu kwenye mpira na bado yuko vizuri, na maana kuna vitu ambavyo amevifuata na ameweza kwenda navyo kwa wakati, na ndio maana hadi leo ameweza kumudu. Swala la mimi kuwa kama kiongozi wake uwanjani ni moja tu ya sehemu ya maisha ambapo kila mchezaji naweza nikasema au kila mtu alikuwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa nyota yake. Kwa hiyo mimi kwangu sio jambo baya, sio jambo zuri kuwa miongoni mwa kiongozi labda kusema anamuongoza mchezaji kama Ramadhan Chombo, ambapo yeye mwenyewe kuna muda ana uwezo yeye mwenyewe kama kuna jambo naweza mimi likanishinda, kama la ushauri naweza nikamuona na akanishauri na akanisaidia. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, kwa sababu ninapokuwa hivi kama timu kwa jumla, sisi wachezaji wote, si mimi kapteni wala si yeye mwenyewe Ramadhani Chombo, kuna muda ambapo kuna jambo linakuwa kidogo limekwama, tunaweza kukaa na tukaongea na tukashauriana na tukafikia mwafaka. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni jambo zuri tu.
Abdulmajid, Biashara United ilishiriki hatua za awali za kombe la shirikisho Afrika. Ni kitu gani cha kitofauti kama mchezaji ambacho ulikibaini katika michezo miwili ya hatua ya awali ya kombe la shirikisho Afrika ambalo ninyi mlikuwa wawakilishi katika msimu wa Tanzania? Na swali langu lingine pia hapa, na kwa namna gani changamoto ya uongozi zilizowafanya kuondolewa katika mashindano yale kama timu zilikukata we kama mchezaji, maana ni kama mlitabiriwa kufanya makubwa zaidi msimu huu katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ukizungumza kitu cha tofauti katika mashindano ya shirikisho, tofauti inaweza nikasema ipo, lakini sio kubwa sana, kwa sababu ninachoamini mpira ni ule ule wa Afrika. Vitu ambavyo vimebadilika labda ni mbinu tu ambazo unaweza kukutana nazo mpinzani wako ndio vinaweza vikawa vimebadilika, lakini tofauti kwamba nadhani wenzetu mpira wa kule asilimia kubwa watu wanapenda sana kucheza mpira. Umeona? Lakini ukizungumzia tofauti si kwa wachezaji, asilimia kubwa ni baadhi tu ya vitu vichache, na hata ukiangalia timu ambazo tumekutana nazo za nchi hizo ambazo tumekutana nazo zipo level, lakini sio kivile kusema hata wenyewe imetuzidi. Maana hata ukiangalia wenyewe ndani ya mechi zote tumecheza tumeweza kuperformance vizuri na tuliweza kuamudu vizuri. Kwa hiyo tofauti siwezi kuizungumzia sana, kwa sababu kinachokuja kuamua ni dakika 90 na mbinu ambazo mmeingia nazo uwanjani sikio ndo zinaweza zikaamua mchezo. Ukizungumzia changamoto ambazo ziliweza kuwaumiza sana viongozi, kiukweli yale mashindano ni makubwa na yanahitaji gharama zaidi, na ukiangalia system zetu ndogo hizi udhamini ni bado haupo mkubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia ni ukijaribu kulinganisha vitu ni vitu tofauti. Japo uongozi na timu ilitamani kufanya vizuri zaidi na tulikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi, ila ukija kwenye swala changamoto, kiukweli fedha ndio iliweza kutukwamisha sana, kutufanya tukashindwa kuendelea mbele. Japo viongozi walijitahidi sana kupambana, lakini walishindwa kutokana udhamini ulikuwa kwa upande wa timu ambao ungeweza kutuwezesha haukuweza kuwepo. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni changamoto ambayo ilifaa tuliweza kukwama.
Sawa, bado tuko live na Abdulmajid Mangalo, nahodha wa klabu ya soka ya Biashara United kutokea mkoani Mara. E bana, tumezoea kukuona au kuona baadhi ya mabeki kiwanjani wakiwa na sura ngumu, yani zile sura kauzu sana. Kwako hili Abdulmajid limekuwa ni tofauti sana ukiwa kiwanjani. Unaonekana kuwa ni mtu mcheshi, na ni kwamba umefundishwa kuwa ulivyo ilivyo hivyo, au umeamua kutengeneza njia yako ya kujitambulisha kwa wadau wa football? Maana muda mwingi umeonekana kuwa unatabasamu tofauti na mabeki wengine hapa ligi NBC.
Ukizungumzia hali ya mfano, mimi mwenyewe binafsi beki kuwa uwanjani, kuwa katika hali labda ya kufurahi ama vipi, hii kwangu mimi binafsi ninachoamini, ninapoingia uwanjani najua kabisa kuna kushindwa, kushinda au kusuluhu katika matokeo. Japo najua kuna challenge ya mimi mwenyewe binafsi ninapokutana na mpinzani mwenzangu, hususan kama ni striker ambaye anakuja kutaka kuleta ushindani wa yeye kutaka kufunga, mimi kutaka kuzuia. Sasa hapo huwa inapelekea, kwa sababu katika mpira huwezi kusema muda wote wewe utashambuliwa. Kuna muda mtashambuliwa, kuna muda mtashambulia. Kuna muda labda mpinzani wako ambao unamkabili wewe ni striker, yaweza kuwa siku hiyo labda ameamka vizuri, maana mpira una kipindi. Siku hiyo ameamka vizuri, pengine anakupelekea sana mashambulizi au anaonyesha kwamba ameshakumudu. Sasa pale ndo huo wachezaji ndo ukishindwa ku maintain, yani kujiweka sawa mwenyewe, kujiaminisha, huwa pale ndo unapokuja kupotea ukamfanya mpinzani akawa na nguvu zaidi. Mimi binafsi ninapokuwa uwanjani najiamini kwamba mtu yote atakayekutana na mimi lazima atapata kazi ngumu sana kupita kwangu. Kana kwamba inapelekea kuna muda naweza nikaa uwanjani, sawa, anaweza kanisumbua, lakini sasa kunisumbua kwake kusinifanye nikaja nikakunja sura kuonekana, manake uwanjani kila mchezaji ana staili yake na ujanja wake. Mwingine anaweza kuwa akakupeleka mara mbili tu akarudi akaonyesha ishara kwa wenzake kama ya kuomba mpira kila dakika kwenye kifua chako au nyuma mgongo wako, yani kuonyesha kwamba ameshakumudu. Huyo ni striker. Lakini mimi kama beki anapofanya hicho kitendo, na mimi inabidi nimuonyeshe kwamba kuna kitu nimejiamini, kwamba omba mimi nipo na smile, kwamba bado pengine hujanisumbua. Yeye mwenyewe kwanza akae aumize kichwa, kwa nini huyu mtu napeleka na namrudisha, lakini bado yuko kwenye smile, na maana namuonyesha kwamba bado hujafanya kitu. Umeona? Yaani hizo ni mbinu Kwa mimi binafsi naweza nikasema ni kama mbinu yangu napokuwa uwanjani. Kuna siku unaweza kanikuta kweli niko na smile nacheka, lakini kuna siku huwezi kunikuta nikiwa hivyo. Kwa hiyo inategemea na mchezo na kulingana na dakika kwa kile kipindi ambacho inaenda. Na ukija ukiangalia kwa undani zaidi, sometimes inatokea marefari ni binadamu, kuna matukio mengine wanayaona, kuna matukio mengine hawezi kuyaona. Sasa inategemea, pengine labda alipiga filimbi kwenye tukio ambalo labda kwa mimi binafsi kama mchezaji niliona kwangu si sahihi, lakini alichelewa kuliona. Unakuta labda unamshtua labda referee hivi hivi, labda yeye anakuonyesha ishara kwamba ni bahati mbaya hakuona, labda amechelewa. Huwezi kusema utamchukia. Itabidi tu kama inategemea mwenyewe utakavyolipokea. Kwa mimi binafsi inapotokea, maana situation nyingi hizo zanikutaga pale endapo labda maamuzi yalienda tofauti, ama aidha mpinzani wangu ambaye namkaba strike labda ameleta labda kuonyesha kwamba yeye ananiweza. Umeona? Yaani inategemea ile smile kwa kipindi kile au kwa dakika hizo kuna kitu gani ambacho kilitendeka. Kwa sababu huwezi kusema kwamba kila dakika nitakuwa niko na furahi tu ama nini, hapana. Inategemea ndani ya zile dakika au ule muda kuna nini kilitokea pale. Ndio unaweza kukuta situation kama hiyo.
Haya, huyo ni Abdulmajid Mangalo. Omari tumemsikia hapa akizungumza nasi na ni sehemu of course ya majadiliano ambayo tunaendelea kuyafanya. Of course hii ni part 1. Kesho tutakuwa na part 2, si ndio?
Ndio.
Ya kuendelea kumfahamu zaidi Abdulmajid Mangalo mtaalamu.
Abdul.
Au unasemaje bana?
Yeah, moja ya walinzi wazuri pia, mrefu, amejaajaa, kwa hiyo yeah.
Ana umbo, mashallah.
Kwa hiyo ana sifa zote za kuitwa beki.
Ndio.
Yeah, na namna ambavyo pia amekuwa akicheza anastahili. Si ndio katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 23 alikuwemo, kile ambacho kilichukua ubingwa.
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah, na kina Metacha Mnata. Walikuwemo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kesho pia atakuja kumalizana naye